Waislamu wenzangu, la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amejalia tukawemo msikitini muda huu. Aliyetuwezesha ni yeye. Wako wenzetu wengi tu ambao hivi sasa Ijumaa imeshaadhiniwa na watoa khutba kwenye mimbari wamekwisha panda, lakini kuna wengine hawajashtuka mpaka muda huu. Na hatari ni kwamba pengine na Ijumaa pia hawatoswali wala dhuhuri. Sasa wewe hujafanikiwa kuja hapa kwa sababu ya fadhli, uhodari au ilmu au chochote kingine amekuwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inafaa umshukuru, useme alhamdulillah alladhi ikhtarani bifadlihi wa mannihi wa karamihi an akuna min jumlati almusallina li salati aljum'ati alyawm. Ninamshukuru Mola wangu kwa fadhili zake na ukarimu wake pale alipoamua kunichagua na mimi niwe miongoni mwa watakaoiswali Ijumaa ya leo. Lazima umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumshukuru ni faida. Faida yake ni kuongezwa. Wa idh ta'adhana rabbuka la in shakartum la azidannakum. Mola wako ametangaza kwa kiapo, amesema la in shakartum. Wanaofahamu sayansi ya lugha ya Kiarabu watajua hapa kipo kiapo, Mungu anaapa. Vimekutana vyombo viwili kwenye ibara hii. Kimekutana chombo cha kukanusha na kimekutana na kiapo, chombo cha sharti na chombo cha kiapo. La in shakartum, hii lamu ya mwanzo ni kiapo na ile ini inayofuata mbele ni sharti. Kawaida ni kwamba kikikutana kiapo na sharti na vyote vinataka jawabu, basi jawabu ya sharti inakufa, inabakia jawabu ya kiapo. Allah anasema la in shakartum, kwa hakika na apa mkinishukuru, la azidannakum, nitakuongezeni. Kwa hiyo kama leo umewezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ukahudhuria Ijumaa kama hii na kwa kweli ukawa katika wanaomshukuru Allah, kwa mujibu wa aya hii Mwenyezi Mungu atakuongeza neema za namna mbalimbali unazozijua na usizozijua. Na inawezekana akachagua neema ya kukupa ni kukulinda kwenye umri uliobaki, usiwache swala tena mpaka siku yako ya kufa. Ni nyongeza nzuri tu, na mimi namuomba Allah atuongezee namna kama hiyo.